Moja inaitwa jina nimesema jana tu hapa, nimekaa naangalia kamevaa pensi hivi na t-shirt nyeusi, alafu kamenyoa kipara. Kasema dogo amekuwa chizi, sababu kwa vitendo alivyofanyiwa na P Diddy.
Changanyikiwa.
Mtoto wa kiume lile ni tukio lenye maumivu makali.
Tukio fulani zito sana.
Hilo tukio lazima uwe mwehu. Ndio maana wakina Diamond hawa wanatukana mashabiki kwa sababu walishakuwa wehu. Lile tukio sio la kawaida, ni tukio zito na lenye maumivu makali.
Ni majuto sana.
Hey, Watanzania wote fuatilieni sasa hivi Justin Bieber. Unamwona hata ukimwona yuko sehemu kama hayuko sawa, toka P Diddy alipomfanyia Diamond alichofanyiwa, hata nani huyu wa Marekani Meek Mill. Meek Mill alilia, alisema mimi nilienda kwa P Diddy nilikuwa sijui. Uongo kweli? Jamaa akanifanya hivi na hivi na hivi kwa sababu nilikuwa sina hela, nataka nitoke kwenye muziki. Tulia, muziki uko hapa.
Cent peke yake ndo alipona.
50 sasa 50 Cent akakutana P Diddy. P Diddy akamwambia I wanna take you shopping. Shaneno, ya nataka nikupeleke shopping. 50 Cent akamwambia,